Tunaenda swali la kwanza. Sawa? Biblia imegawanyika katika sehemu kuu ngapi? Ehe, dada wewe hapo.
Kwa majina naitwa Kareni Fikiri, naenda kujibu swali. Biblia imegawanyika katika sehemu kuu mbili.
Ehe, watu wazuri, tumeona mwenzetu amejibu vizuri, hebu tumpatie makofi yake.
Asante, asante sana, shujaa wa Yesu, uende mbali, mwisho mbinguni.
Amen. Haya watu wazuri, swali la pili linasema kwamba nini maana ya Biblia? Nini maana ya Biblia? Ehe, dada wewe hapo.
Kwa majina naitwa Raheli Gideon, naenda kujibu swali. Biblia ni neno la Mungu.
Amen. Jamani, tumpatie makofi.
Asante, asante sana, shujaa wa Yesu, uende mbali, mwisho mbinguni.
Amen. Haya, tena tunajifunza kwamba tunaenda kujibu tena swali lingine. Biblia imegawanyika katika maagano mawili, nayo ni yepi? Dada hapo.
Kwa majina naitwa Ushindi Hezekia. Biblia imegawanyika katika sehemu kuu mbili, Agano Jipya na Agano la Kale.
Amen. Jamani, twende tumchapie makofi jamani.
Asante, asante sana, shujaa wa Yesu, uende mbali, mwisho mbinguni.
Amen. Haya, tunaenda tena swali letu tena la hilo la nne. Agano la Kale lina vitabu vingapi? Agano la Kale lina vitabu vingapi? Ehe, dada hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Debora Isaya Mwakembe, natokea kwa Mchungaji Philemon Mwangolela katika kanisa la Pentecost Holiness Association Mission Tanzania, ushirika wa Itua. Agano la Kale lina vitabu 39.
Swali lingine inasema hivi, orodhesha vitabu vya Agano Jipya. Orodhesha vitabu vya Agano Jipya. Nani ambaye anaweza kutuorodheshea? Dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Asnati Baraka. Mathayo, Marko, Luka, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemon, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Tupe makofi jamani.
Asante, asante sana, shujaa